Hivi humu ndani sasa hivi tumekuwa watu wazima, si ndio? Wewe nimekupa kazi gani na gani mbona hujafanya?
Nisamehe mama, sikuiona sabuni.
We mtoto, utanipa lawama. Nimekuambia uoshe vyombo, ufue, cha ajabu umeacha nguo, umeacha vyombo, umeenda kuzurura. Wewe, we mbwa wewe, utanipa shida. Ha, sabuni ukiiona. Kwa sabuni uioni, ila nikiweka ugali unauona, si ndio? We mbwa, kumbe unijui. Wewe, we mtoto, mbona utanipa shida? Wewe mtoto utanipa mimi kesi ya mauaji.
Samehe mama, nakuahidi nitachota maji nitaosha vyombo.
Kinavyojua kutia huruma sasa, kama kimefanywa kitu kibaya, wewe nimekufanyia kitu kibaya. Wewe mbwa wewe. Wewe ni adhabu yangu umeona. Sasa sikia. Naomba ukachote maji. Naingia ndani, nikitoka usharudi. Paka Muhimbili wewe.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu. Mama.
Za asubuhi.
Salama. Kwa hiyo ndio muda kuja kazini? Eh? Naongea na wewe, kwa hiyo ndio muda kufika kazini?
Samahani bosi, jana sikuwa sawa na ndio maana leo nimechelewa kufika, hivyo naomba unisamehe sana.
Hivi wewe unajielewa wewe? Unajua hapa watu wangapi wanakuja kuomba kazi hapa? Eh? Yaani unajua kabisa hapa saa 12 kamili tuwe hapa. Kuna kazi kibao za kufanya. Unafika saa hizi saa 3. Kazi zote nimefanya mimi. Mimi na wewe bosi nani?
Lakini bosi, si nimeshakwambia samahani. Nimekwambia jana nilikuwa naumwa na ndio maana leo nimechelewa. Usichokielewa hapo ni kitu gani?
Okay. Ehe, vipi kuhusu hayo mavazi? Si kila siku nakukatazaga usivae hivyo unavyovaa. Sipendi mimi uvae hivyo. Vaa kama msichana wa 2000, uwe na muonekano. Unavaaje hivyo kama mzee? Sikiza nikwambie. Huu mgahawa wetu, yani hapa kijijini tupo sisi tu tunawika hapa. Kwa hiyo natakiwa tuwe na muonekano. Imradi hata wateja wakija wanajua sehemu fulani kuna watu wanauza chakula. Sio unavaa hivyo kama bibi. Yaani mtu anashangaa hata kuagiza vipi, kwanza na salamu ya shikamoo, akwanza na salamu ya vipi yani. Lakini ukivaa vizuri kuwa na muonekano, mtu anajua pale hata nikienda tapata huduma ya chakula vizuri. Unavaaje hivyo? Sitaki uvae hivyo.
Lakini mimi nashindwa kukuelewa. Kwani mavazi na kazi vinahusiana nini? Mimi navaa hivi kwa sababu ndo nilivyolelewa mavazi haya. Siwezi kuvaa mavazi unayoyataka wewe. Mimi siwezi kuvaa hivyo.
Eh. Nisikupangie tena. Haya, mimi na wewe bosi nani? Mimi na wewe anataka kumpangia mwenzie nani? Sikiza nikwambie, mimi kama bosi ndo nishaongea kwamba hayo mavazi siyataki. Kama wewe huwezi kuvaa ninavyotaka mimi, basi pumzika nyumbani. Kuna watu kibao hapa wanakuja, wataipata nafasi yako. Endelea mambo yako.
Ooh, yeah. Nilikuta.
Wewe nani kakwambia ule huo ugali? Hivi wewe shetani unanitafuta nini wewe mtoto? Huo ugali nimekuwekea wewe? Naongea na wewe unanitumbulia hiyo mijicho eh? Kumbe unijui. Okota ule. Okota ule. Utake. Sasa. Wewe si unataka kula? Si una njaa wewe? Ujela kutwa nzima. Sasa ngoja nikuonyeshe. Utaula leo. Kula nimekwambia wewe. Wewe. Achia mdomo. Wewe mbwa wewe. Nimekwambia kula. Na hatujamalizana. Hilo ndo kwanza limeanza.
We binti, nisikilize, unipe hiyo pesa au niondoe uhai wako.
Hapana kakaangu, naomba usinifanyie hivyo. Dadangu mimi anaumwa na hii hela nataka nikamnunulie dawa, hivyo naomba usininyang'anye.
Wewe unaanza kutia huruma mbele yangu hivi? Unanijua wewe? Unanijua? Unataka nifanye maamuzi yangu, si ndio? Anige hiyo hela. Leta pesa.
Hapana kakaangu, naomba usininyang'anye hela yangu.
Leta hiyo pesa. Aya, tembea. Tembea.
Shemeji, nimeona kila kitu. Kumbe mdogo wangu akitoka ndio unafanya mtoto wake hivyo. Mbona roho mbaya sana wewe mwanamke? Wewe ushawahi kuzaa wewe?
Wewe naomba ukome, ukome, ukomae. Sijui umenielewa? Umeona hii sura hii? Usije ukarudia hata siku moja kuipiga makofi. Hivi wewe huna kwako eh? Mpaka utoke huko uje kwenye familia za watu kuangalia yanayoendelea. Yanakuhusu? Yanakuhusu? Wewe kwako yanakushindwa, unakuja kung'ang'ania kwenye familia za watu. Wewe. Wewe. Ya hapa ni ya hapa, wewe hayakuhusu.
Nyamaza shetani mkubwa wewe. Nisikilize. Hili jambo hili siwezi kulikalia kimya. Lazima mdogo wangu ajue.
Unanitishia mdogo wako kujua? Mimi mwenzio si wazi na sijali. Unataka niachike uolewe wewe? Karibu kwenye mjengo, maana naona nimekaa mimi roho inakufokonyoa, si ndio eh? Sasa sikia, peleka taarifa kote, na hamna yoyote ananitisha na hamna yoyote atakuja kuning'oa hapa. Afu sikia wewe, kwako unapo, kwangu ukome kuja. Leo hii ndio iwe mwanzo na mwisho. Ole wako nikuone tena unakanyaga hapa. Ondoka. Ondoka nimekwambia. Nyo. Fucking wewe. Wewe mbwa, napigwa kwa ajili yako. Wewe utanitafutia majanga. Nitakuja nikunyonge nikuzike wewe. Kumbe mjanijua vizuri nyie familia yenu. Mimi chizi. Tumeelewana eh? Naomba nyanyuka hapa. Nyanyuka, ondoka, chukua vyombo washe.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu.
Samahani sister. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini unafanya yote haya? Maana wakati nachukua hiyo hela alikuwa analalamika sana. Anaonekana na shida sana yule dada.
He? Tangu lini ukawa na moyo wa huruma wewe? Hebu acha ujinga wako hapa. Kazi yako ni kutekeleza maagizo yangu. Mambo mengine hayakuhusu.
Sawa, yani usu. Lakini hata mwenyewe niliingiwa na moyo wa huruma. Kwa sababu japokuwa mimi ndo kazi zangu, lakini kuna muda mwingine huwa anakuwa na roho ya huruma tu. Alafu kizingatia hela yenyewe ni shilingi 3,000. Sawa. Kikweli nimeona kabisa kwamba sio sawa, ndio maana nimekuuliza. Samahani lakini.
Hebu ondoka hapa.
Basi poa sister, baadaye.
Poa. Si anajifanya mbishi huyo. Ananikosesha dili langu kubwa la hela. Lazima ataingia cha kike.
Mume wangu, ule ugeni nilokuambia kwamba utafika ndio hapa ushafika. Huyu ni kaka yangu. Kaka, huyu ni shemeji yako, ndio mume wangu.
Karibu shemeji, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Japo mimi sio mtu wa kushinda sana hapa nyumbani, utakuwa unashinda na dada yako, ila ikifika jioni tutakuwa tunaonana.
Ah, sawa. Utanikuta nipo na dadangu hapa.
Kaja kutembelea siku mbili hizi tatu, sio muda ataondoka. Ni nyumbani.
Kwa nini akae siku mbili tatu? Eti shemeji, unakimbilia nini nyumbani? Umeoa?
Hapana, kama alivyosema dadangu hapa, itabidi tu nikae hizo siku mbili tatu kisha niondoke, maana kuna kazi zangu nilikuwa nazifanya kule sikuzimaliza kabisa. Kwa hiyo nitakaa hizo siku 3 kisha taondoka.
Basi sawa shemeji, hayo ni maamuzi yako sasa. Ukitaka kukaa hata mwezi mzima unaruhusiwa, kwa sababu hapa ni kama kwako tu.
Nimefurahi sana kusikia hivyo shemeji, una roho nzuri sana.
Selina kaenda wapi?
Sijui ameenda kucheza, maana hapa hata simuoni ujue.
Anazurura sana sasa hivi eh?
Mume wangu, mimi hata siongei. Selina anazurura. Selina akae nyumbani, hamna kazi anaifanya kutwa nzima. Yeye ni mtu wa kuzurura, sio kukaa nyumbani kutulia, aseme achukue daftari ajisomee. Hiyo kitu hana. Kazi zote za nyumbani nafanya mimi. Yeye umwambie kuzurura, akirudi anataka kula, akimaliza anatembea. Na mimi siwezi kusema lolote, maana unajua nikisema kidogo yamefika. Namlea yule mtoto kama mwanangu mwenyewe, lakini
Sio kama mtoto wako, ni mtoto wako. Basi poa, mimi hata niwahi.
sasa mume wangu, mimi nakuombea tuwe na kazi njema huko endapo, uende salama, ufike salama, urudi salama.
Ah, shemeji, baadaye.
Basi tupo, utatukuta.
Mwambie tumelizuga hapa.
Ah, kweli wajinga ndo wali wao. Ah, na hapa sikai siku mbili tatu, tamwambia nimepata dharura, nikae hata wiki hizi nimnyoshee.
Yaani mimi nakuomba ukae hata mwezi. Huyu mume wangu mimi sio kushinda nyumbani. Yeye kuondoka asubuhi kurudi jioni. Yaani tutaenjoy. Sipati kwa. Yaani sikwambii mimi.
Basi ndani nikaichape ya mwisho mwisho, niende hata misele kule eh?
Ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana na tumejaribu kushare vitu vingi, lakini kwa jambo hili sina budi kukuelekeza, na ndio maana nimekuja kwako. Jana nimekwenda kumtembelea ndugu yangu, nikamkuta mke wake, lakini kitendo ambacho alikifanya kwa yule mtoto ni kitendo cha kikatili sana. Yani mtoto anamtesa kweli kweli yani.
Lakini ndugu yako anajua hilo jambo?
Hapana, ndugu yangu bado sijamwambia. Nahisi kama nikimwambia nitaharibu mahusiano yake.
Hapo sasa utakuwa unakosea, kwa sababu mtoto wa ndugu yako ni mtoto wako pia. Sijui umenielewa. Ninachokushauri, fanya jitihada ya aina yoyote ndugu yako apate kuelewa ukweli wote. Sijui umenielewa ndugu yangu. Sikiliza ndugu yangu, hili jambo ukilifumbia macho utakuja kujilaumu baadaye. Jambo likiwa bado changa, hapo hapo ndo la kulifanyia kazi. Usisubiri mpaka likue afu uje kusema nilikuwa najua. Sijui umenielewa?
Nashukuru sana kwa ushauri, na hili jambo nitamtafuta ndugu yangu popote pale alipo niweze kumpa taarifa hizi.
Basi haina shida, ila hakikisha unaporudi mara ya pili hapa uwe umeshamweleza kila kitu ndugu yako.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Basi poa, acha basi mimi nikuache.
Basi poa, baadaye ndugu yangu.
Sasa mbona unaondoka?
Kwani kuna kitu nimekisahau?
Wewe hakuna ulichokisahau, ila mimi kipo nilichokisahau.
Ni kitu gani hicho?
Moyo wangu ukabeba siri nzito, nikatafuta njia kuisahau, lakini hisia zili.
Emi, unafanya nini? Eh? Huoni kama hapa ni hadharani? Mtu anaweza akapita akatuona, atatuchukuliaje? Na unatambua kabisa hili swala tunafanya kama kujificha. Alafu natoka unanikisi hadharani.
Kwani mimi sina akili? Nimetoka ndani nimeangalia mazingira hamna mtu, ndio maana nimekukisi. Unakosa gani sasa mimi hapo nimefanya?
Hapana Emi, unakosea. Mimi natambulika kama kakaako. Wewe umetoka ndani tu hapo kurupu kurupu na kuja kunikisi. Alafu unasema umeangalia mazingira. Yaishe, ila isijirudie tena. Mimi naondoka zangu.
Muda utapita, nitapona, jeraha hili litafungwa taratibu, nitabaki na kumbukumbu tu na kuheshimu wote ninaowapenda. Ukipenda naweza pia kutengeneza.
Habari yako Loni?
Safi, vipi?
Poa.
Niambie.
Ah, safi. Jana nimekuja kwako lakini sijakukuta. Huu mguu ulikuwa wa kwako?
Unakuja nyumbani kwangu?
Ndio.
Da, sasa itakuwaje? Maana mimi ndo natoka sasa hivi naelekea kazini.
Hivi Loni, unaishi vipi na shemeji?
Kwa nini umeniuliza hivyo? Kuna shida kwani?
Mpaka nakuuliza hivi, ujue kuna shida.
Shida gani hiyo?
Jana wakati nipo kwako pale, kuna jambo nimeliona lakini sijalielewa.
Unajua wewe unazunguka sana. Jaribu kunifafanulia. Kwa sababu ukishasema neno shida, mimi mwenyewe nina shauku ya kujua hiyo shida ni shida ipi. Niambie ni shida ipi au ni tatizo lipi ambalo umeliona?
Unajua
Kasanga,
Sanga, nini shida?
Loni, naomba usinifuatilie. Achana na mimi. Tena kuanzia leo sihitaji kuwa ndugu yako.
Kwa nini unasema hivyo sasa? Yaani limetokea tatizo, mimi nakuuliza tatizo nini, wewe unaongea maneno makali namna hiyo? Shida nini? Unaumwa au?
Nisikilize wewe. Wewe ni mtu mbaya sana. Haunifai. Wewe sio ndugu yangu. Ukiniona pita huku na mimi nipite kule. Usinijue.
Wewe umepatwa na nini kwani? Mbona unaongea vitu ambavyo vinanishangaza? Kuna shida gani? Umetaka kunielezea jambo mara limekukuta tatizo, au nifafanulii, bado unanifunga funga. Shida nini niambie?
Wewe sio ndugu yangu. Sitaki. Toka!
Kuna shida gani huyu?
Unaweza kuniambia umelala wapi? Kwenye hichi kijiji mimi ndo ndugu yako na mimi ndo mpenzi wako. Hauna rafiki wa kusema utanidanganya ulilala kwake. Naomba uniambie umelala wapi?
Emi, huko ni kuvuka mipaka. Kwa hiyo unajali mahusiano na sio usalama wangu, si ndio? Hutaki kujua nilikolala kimenipata nini wala nini kilichonifanya nilale kule. Unakuja tu hapo unaanza kunipiga vibao. Alafu sikiliza, mimi sio mume wako wa ndoa. Si unanielewa? Mtu pekee wa kumchunga ni mtu aliyekuoa, ambaye unalala naye na kuamka naye na sio mimi. Alafu mambo yenyewe ndo kama haya. Mimi tarudi zangu nyumbani. Usiniletee upuuzi mimi.
Sasa mimi nimefanya kosa gani? Mtu kaondoka tangia jana jioni, karudi leo asubuhi, namuuliza tena niletea kibesi. Eti nitaondoka.
Uda sister, sijamelala.
Oya, vipi?
Safi da sister. Nimeitikia wito wako.
Vizuri. Dhumuni la kukuita hapa, nataka kazi yetu iendelee. Tena uifanye kwa uweledi, sijui umenielewa?
Da sister, kiukweli unakosea. Siwezi nikawa nafanya kazi ya mkopo. Umekuona wapi jambaza nakopesha? Mara nyingi kazi zetu zinakuwa za kukopeshana. Sasa hiyo kazi kikweli nimekaa kwenye mashauri yangu ya kichwa, nimeona kabisa siwezi kuendelea kuzifanya, kwa sababu ili uweze kufanya kazi lazima kwanza uwe umewekewa hela ya kutosha. Kazi yako inanifanya nakosa hata hela ya mandazi sister. Kiukweli siwezi kuendelea kufanya kazi yako dada.
Wewe, lini nilikusumbua mimi? Pesa zangu ngapi umekula wewe? Kazi ngapi tumefanya mimi na wewe? Uliona hata siku moja nimekukusumbua ama kukudhulumu? Sikiza nikwambie, fanya kazi, malipo baadaye. Unaanzaje kudai pesa wakati hata kazi yenyewe hujaimaliza? Hii kazi mpaka iishe, ndio kwanza inaanza. Unaanzaje kudai malipo? Na kama kuhusu chai, sijui chakula cha mchana utakuja kula mgawani. Sijui umenielewa kipengele hiko?
Ni kweli dada, Lakini kazi yako shida inakuja kwenye malipo. Dada, unanizungusha sana. Unajua kazi zenyewe za hatari na riski. Kazi zenyewe za hatari hizi. Nafanya kazi kwenye mazingira magumu. Afu dakika ya mwisho bukujelo wenyewe shangaa tunazungushana mwezi mzima. Inakuwa sio haki kabisa dadangu. Jaribu kuliangalia hilo.
Sikiza nikwambie, yaani mimi nimekuandalia donge nono. Utakapoimaliza hii kazi, yaani na mzigo wako mkubwa tu nimekuandalia. Fanya hivyo bwana.
Ah, sawa da sister. Lakini labda nikwambie tu kitu kimoja. Mimi kufanya kazi na wewe mpaka uhakikishe umeweka dau la kutosha. Tofauti na hapo kikweli utakuwa umenikosa.
Dada, mi ndo naondoka kazini hivyo. Nimesha kuandalia chai, nimepika na chakula cha mchana kabisa, maana naweza nikachelewa kurudi.
Sawa mdogo wangu, ila huko uendapo uwe makini na mambo ya ulimwengu. Utakachokipata ulizike nacho mdogo wangu, usije kuingia kwenye mitihani ya dunia kwa ajili yangu.
Usijali dada yangu, mimi nitafuata maneno yako na kuahidi nitafanya kazi kwa jasho langu, sitafuata vishawishi.
Haya mdogo wangu, Mungu akutangulie huko uendapo, afungue riziki zako, urudi nyumbani salama.
Basi naomba upumzike, muda ukifika chukua chai unywe, sawa? Na dada, kwaheri.
Kasanga. Kasanga. We Kasanga. Vipi ndugu yangu? Naona umekuja hujagonga hata hodi, alafu umekaa kimya. Alafu isitoshe unaonekana una mawazo sana. Shida nini?
Ndugu yangu, mimi na mawazo makubwa sana. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kupunguza mawazo yangu.
Ndugu yangu, ni mawazo gani hayo?
Sidhani kama kuna haja ya kuweza kuyazungumzia yote hayo. Nahisi kama nikiyazungumzia nitaongeza tena mawazo.
Ehe. Alafu nimekumbuka. Vipi kuhusu lile swala? Umeshamwambia ndugu yako?
Katika vitu ambavyo sitaki kuvisikia ni kumzungumzia ndugu yangu. Yaani sitaki kabisa. Mimi sasa nimekuja hapa tuzungumzie mambo mengine tu.
Mimi nimekuuliza ili nipate majibu, kwa sababu tulikubaliana ukiwa unarudi hapa uwe na majibu kamili.
Nimekwambia hizo story mimi sitaki kabisa. Habari ya ndugu yangu mimi sitaki. Wewe vipi wewe? Kama hutaki nikae kwako, bora mimi niondoke tu.
Huyu amepatwa na nini?
We kaka, Mbona unaondoka na ingalikuwa hujanilipa hela yangu? Naomba hela.
Wewe dada nitapeli eh? Unataka nikupe mara ngapi?
Sasa kati yangu mimi na yeye nani tapeli hapo? Umenipa hela saa ngapi? Naomba hela yangu usinicheleweshe basi.
Hebu nisikilize, usinipotezee muda.
Wewe kaka wewe. Nimekwambia naomba hela yangu.
Hebu niachie.
Nimekwambia naomba hela yangu na kuachiaje?
Nyinyi kinaendelea nini hapa?
Si ndio huyo hapa. Kala chakula alafu hataki kunipa hela yangu.
We kaka, kwa nini hutaki kumpa pesa yake?
Dada, naomba unisikilize. Kama wafanyakazi wenyewe ndio hawa, anakupotezea wateja. Nashangaa ndai hela. Mimi kabla sijala nilikuwa nimeshampa hela yake. Dada, kwa makini na wafanyakazi wako, watakuharibia kazi.
Wewe. Bosi unamwachaje anaondoka huyu? Hajanipa hela kweli?
Yaani siamini kama pesa hajakupa. Hivi inawezekanaje mtu atoke huko alipotoka aje kula chakula cha watu bila kulipa pesa? Wewe unajifunza utapeli eh?
Hapana bosi, lakini mimi hajanipatia hela. Kwani mara ngapi mimi nafanya kazi hela zako zote mimi nakupatia? Kweli hajanipa hela.
Sikiza nikwambie wewe, kama unaleta janja zako hapa ili mradi utoke na pesa nyingi, hizo sahau. Mimi ninachoamini yule mtu pesa amekupa. Sasa kama amekupa, jioni hapo ukimaliza kazi zako naomba uondoke. Hayo ndo malipo yako. Na yote yanatokana kutokana na wewe muonekano wako. Ingekuwa umevaa vizuri kama nilivyovaa mimi ungeheshimika. Ila unavaa hivyo kiajabu ajabu, ndio maana uheshimiki. Toka hapa.
Leo tena nimeamka na tumaini lililochoka, nikimwangalia dada yangu akipambana na maumivu, macho yake yananiuliza, dada, nitapona lini? Lakini mifuko yangu haina hata shilingi moja.
Wewe mbwa, unga uko wapi?
Mama, nisamehe, ila imepotea. Muda wote nilikuwa naitafuta, lakini sijafanikiwa kuipata.
Unasemaje wewe? Hela umeitupa? Wewe leo unashindana njaa na mimi unga hapa nataka. Utajua wapi unaitoa hela kuniletea mimi unga? Sijui umenielewa? Mbwa blue wewe. Na hapa usirudi. Yaani kama unakimbia ukimbia mazima. Uende huko kwa alipo mamako, wala uko utie miguu yako. Liangalie mitoto mingine labda ndio ukubwani. Mtanitia kesi nyie yote familia yenu nyie mbwa.
Oh shit. Na maana mtoto kapita hapa kama mshale, sio? Lakini haina noma. Sisi ndo machiziboti. Sisi ndo wataalamu wa mambo haya. Najua japokuwa leo nitagombana na boss, lakini huyu mtoto nitahakikisha nampata. Sema leo kapita kwenye tundu la sindano. Sawa, takukamata.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, Kila usiku ni maumivu.
We mbwa, kwa kutwa nzima umekimbia, umezurura, saizi umerudi hapa, umekaa nyuma huko unajiliza. Ili mradi babako akirudi akuone hapa onekane mimi nakutesa eh? Na wakati kosa umelifanya. Kumbe hujanijua vizuri wewe. Wewe mbwa, naongea na wewe, nakwambia kelele. Wewe. Wewe.
Wewe, nini kinaendelea hapa?
Si mwanao. Nimemwambia chukua maji, nenda kaoge, eti kaja kukaa hapa analia.
Selina, hem, nyanyuka hapa. Ah, ingia ndani.
Unajua umefanya mistake kiasi gani? Katika siku umenikwaza, leo umenikwaza. Yaani mimi nakupa kazi unafanya upumbavu. Eh? Wewe ni muuni gani unakuwa mzembe namna hiyo? Yaani binti mdogo kama yule anakushinda?
Dada, hiki kibao kimeniuma sana. Hichi kibao kimeniuma sana da sister. Yaani sijai kupigwa kibao kikali namna hii. Lakini hamna noma. Nisikize da sister. Hii ni biashara au ndo tunadhalilishana? Maana unaponipiga kibao alafu hela yako yenyewe ya nyanya, maana yake unanichukulia poa. Da sister, mimi nafanya mishe ngumu. Nishakwambia toka awali. Wewe unanipa bukujelo kumkamata yule binti. Alafu kuna mistake. Mimi nilikuwa bado sijapata vitendea kazi. Light kama ningekuwa na hii mashine, ile mtoto nilikuwa namkamata au namfyatua pale pale. Lakini kwa bahati mbaya nilikuwa na silaha hii moja hii. Umeona? Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwenda na wakati, kwenda na ile tukio. Na sijawahi kufeli kwenye mishe zetu ambazo tunafanya kila siku. Lakini leo unakuja kunipiga kibao na advance yenyewe imenipa buku mbili. Inakuwa ni mieyusho da sister, mimi nakuchana. Umezingua sana da sister. Alafu mimi kama kinyonga tuanza nikabadilika sasa hivi afu kaniona mimi mieyusho. Lakini baridi, baridi.
Yaani hiyo bunduki hiyo, si bastola. Mimi nahisi itakushuti mwenyewe tu. Kwa sababu haujielewi. Anakushinda yule mtoto mdogo. Unaweza kusema na mwanaume mwenzio kupigana naye? Eh? Mimi nahisi wewe uchukue tu nyanya ukauze sokoni. Hiyo kazi huwezi. Sijui umenielewa eh?
Inawezekana da sister kwa hujanielewa upande wangu wa pili. Mimi napigana na watu kibao alafu sijai kufeli pambano. Baridi, mimi najikataa. Ila kama najua unaweza kanizingatia nikapitia hata vitumbua kwa Mama Juma pale. Sasa hizi ni asubuhi alafu kiangalia mazingira sijatia chochote ndani hapa.
Yaani ushanipa shoti, niingie tena kwenye pochi yangu nikupe jelo. Sikupi hata 100. Potea. Toka.
Kazi jao sana hii.
Shani haribia mudi ile.
Mume wangu, mbona hujaenda kazini? Na tangia jana ujue sikuelewi. Mbona umerudi kama mtu ulovurugwa, afu kila ninachokuuliza unijibu. Vipi, kuna nini kwani?
Ni kweli siko sawa tangu jana. Labda nikuulize jambo moja. Wakati Kasanga amekuja hapa nyumbani, ni nini kiliendelea?
Hapana, hakuna chochote ninachokijua mimi.
Ninachokijua alikuja kweli hapa na alikuulizia. Nilichomwambia nikamwambia haupo.
Kwa sababu nimekutana naye jana na kuna vitu alitaka kuniambia kuhusu hapa nyumbani, lakini cha kushangaza, kabla hajaniambia tu, kuna tukio baya lilitokea kwake, tukio ambalo limenishangaza na kunifanya niwe na mawazo muda wote. Kabla hajaongea chochote, alitokwa na damu nyingi sana mdomoni, kiasi kwamba nilishangaa sana, na ile hali ilivyomuondoka alinikataa kata kata, na akasema kwamba mimi sio ndugu yake na hataki kabisa ukaribu yeye na mimi. Nikashindwa kuelewa kwamba nini kiliendelea baada ya yeye kuja hapa. Ndio maana nakuuliza wewe, labda kuna vitu unanificha mke wangu. Niambie, wakati anakuja hapa nyumbani nini kilitokea?
Hamna chochote ninachokuficha mume wangu, ila sijajua yeye alitaka kuambia jambo gani.
Kwa hiyo ile hali imesababishwa na nini? Na yeye alitaka kuniambia nini kuhusu nyumbani kwangu? Mbona unazidi kunivuruga na wewe?
Mimi sijui chochote.
Sawa, itanibidi nifike kwake ili nikajaribu kuongea naye vizuri. Anaweza kanielekeza nini kinamsumbua.
Sawa, fanya hivyo basi. Basi twende, mimi nimepika chai ndani.
Sawa, tangulia nakuja.
Nilishika mbele za
Emi, mimi narudi zangu nyumbani, maana hali inayoendelea hapa nyumbani siielewi kabisa. Mume wako muda wote ameninunia nunia. Eh? Namuona ni mtu ambaye kama ana kitu fulani hivi moyoni ambacho kinazunguka. Naona kabisa atakuja nijiletee matatizo. Maana nishaanza kuona kabisa hapa kashaanza kushtukia mchezo.
Hapana, mume wangu hakununii wewe na wala anuni eti kisa wewe uko hapa. Kuna mambo ndo yanamfanya awe vile, na mimi nishayajua. Sasa unaondoka unaenda wapi? Na unajua kabisa hapa umekuja kwa ajili yangu, na hata kile ulichokifuata bado hatuja enjoy. Sasa unawahi nini huko nyumbani? Na unajua kabisa ukiondoka hapa mimi na wewe kukutana sio leo wala kesho. Mbona una haraka wewe?
Emi, acha tu niondoke, maana muda ambao tulielewana nitakaa hapa umeshaisha. Mimi naona bora nikuache na mwanaume wako, nisije nikakuharibia ndoa yako. Sawa?
Kwa nani alikwambia unaharibu ndoa hapa? Hebu usiondoke basi, mbona unanifanyia hivyo na wewe? Rudi ndani basi.
Emi, mimi sijakuoa, kumbuka hilo. Mwanaume wako halali ni huyu na sio mimi. Mimi ni mchepuko tu kwako.
Nenda ndani, mbona unanifanyia hivyo?
Acha tu nikae, sina budi kukusikiliza, maana nakupenda sana. Yule boya tutajua nini cha kufanya. Twende kwa sindani, si unajua nimekumisi tena.
Za asubuhi bosi.
Sina haja ya salamu yako. Saizi saa ngapi? Saizi saa ngapi? Kwani unataka niongeje mpaka unielewe? Kila siku nakuelekeza saa 12 kamili uwe hapa, ila unakuja muda unaojisikia.
Samani bosi, mimi nafanya haya yote kwa sababu sipendi kuchelewa.
Ila inanibidi tu iwe hivyo. Mimi nyumbani nipo mimi na dada yangu. Na dada yangu anaumwa sana. Hivyo kila nikitaka kuja kazini inabidi nimpikie kwanza ndipo nije. Ila samani, nitajitahidi kuwahi.
Maisha yako wewe na dada yako mimi yananihusu? Mimi hayo hayanihusu. Mimi ninachoangalia maslahi yangu tu. Sijui tumeelewana? Haya, kuhusu dada yako anaumwa ndio maana unachelewa. Na kuhusu hayo mavazi, ukivaa mavazi unahitaji mimi dada yako atakufa. Oya, sikiza nikwambie, mimi nahisi kazi imekushinda. Naomba uondoke. Atakuja mtu anayenisikiliza, atapata hii kazi.
Hapana dadangu, naomba usinifanyie hivyo. Mimi na dadangu wote tunategemea kazi hii. Mpaka nifanye kazi ndipo tule. Sasa ukinifukuza unafikiri itakuwaje? Naomba usinifukuze.
Wewe ungekuwa unalijua hilo ungenisikiliza. Kwa sababu mimi ndo nakupa kula wewe pamoja na dada yako. Naomba uende, sihitaji sura yako ya huruma hapa, toka.
Dadangu, naomba usinifanyie hivi. Tumaini la dadangu ni mimi hapa. Sasa ukinifukuza hii kazi, dadangu dawa atapata wapi? Please naomba usinifanyie hivyo, nipo chini ya miguu yako.
Toka!
Lakini dada,
Toka, nitakumwagia maji michafu, toka. Unakuja hapa jitulisha tulisha huruma hapa, dadangu anaumwa. Mimi mwenyewe nina vipengele vyangu kibao hapa.
Hivi baba, nikuulize swali.
Niulize tu. Leo nimeshinda hapa nyumbani, sijaenda kazini. Ni muda wewe wa kuongea na mimi chochote kile na kusikiliza.
Mamangu alonzaa yuko wapi?
Kwa nini unaniuliza hilo swali? Mama yako si yupo hapa unaishi naye? Unaanzaje kumuulizia mama ambaye alikukataa wewe na kukutelekeza? Nisikilize mwanangu. Huyu unayeishi naye hapa ndiye mama yako na ndiye anayekupenda wewe, kwa sababu yeye ndo anayekupikia, anakufulia, na ukienda shule ukirudi unakuta chakula amepika yeye. Kwa hiyo unapaswa kumpenda sana huyu mama kuliko huyu unayeniulizia hapa. Sijui umenielewa mwanangu? Na huyu ndo mama yako wewe.
Huyu si mamangu. Nauliza kuhusu mamangu mzazi.
Kwani leo umepatwa na nini wewe? Mbona unaulizia vitu vya ajabu? Na kuna shida gani inayokupelekea wewe unauliza maswali ya namna hiyo?
Baba, wewe ni mkubwa. Sio kila kitu lazima nikwambie.
Unanichanganya kiukweli. Yaani sikuelewi kabisa. Mimi ndo baba yako. Kama kuna tatizo lolote lile ambalo linatokea hapa nyumbani, unapaswa kuniambia, kwa sababu mimi sio mtu wa kushinda nyumbani.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini haya tuachane nayo. Hivi baba, unapenda kusikiza nyimbo?
Ndiyo. Kuna baadhi ya nyimbo napenda kuzisikiliza, ila nyimbo zingine huwa sizisikilizi kwa sababu hazina maadili kabisa.
Umeshawahi kusikia ile nyimbo Kikulacho Kinguoni Mwako?
Nimeshawahi kuisikiliza.
Basi kuwa makini baba.
Huyu mtoto vipi? Watoto wengine wakishiba bana wanakuwa na maswali ya ajabu ajabu.
Wewe toka nje. Tuendelee basi.
Wewe vipi wewe? Una akili kweli wewe?
Tuendelee na nini? Huoni kama mtoto kashaona? Hivi una nini lakini?
Sasa yule mtoto kama kaona kuna nini? Wewe unavyodhani yule atasema? Hebu njoo basi bana.
Hivi una akili kweli? Huoni kama mtoto kashaona? Alafu unaniambia tuendelee. Una nini lakini wewe?
Kwani shida nini? Mimi
Hebu tulia huko. Wewe. Mbona unaendekeza starehe kuliko usalama wangu? Eh? Wewe mwanamke una roho gani wewe? Badala tuangalie tunasolve vipi hili tatizo, unaniambia tuendelee. Kweli mashetani hayataisha kwenye dunia hii.
Njoo bana.
Wewe. Nakuelekea kuzibua vibao sasa hivi.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Shikamoo baba.
Marahaba, habari yako?
Jambo.
Dada yako yupo?
Dada yupo, lakini anaumwa. Hivyo hataweza kuzungumza na wewe. Kama kuna maagizo yoyote, unaweza ukaniambia, mimi nitamfikishia.
Mimi nimekuja hapa namdai hela dadako. Kwa hiyo nimefuata hela yangu.
Ni sawa unamdai, lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba dadangu anaumwa, hivyo hawezi kuzungumza na wewe. Unaweza ukaondoka, utakuja kwa wakati mwingine.
Mimi siwezi kuondoka bila kupata hela yangu. Mimi ninachotaka, ingia ndani unipe hela yangu, kwa sababu muda tuliokubaliana ushakwisha.
Baba, naomba unisikilize. Unajua na kuheshimu na sitaki kukuvunjia heshima. Kama hakuna kingine kilichokuleta, naomba uondoke nyumbani kwetu, maana nishachoka.
Nisikilize we binti, mimi hapa sijafuata heshima, nimefuata hela yangu. Mwambie dada yako kesho akiniona hapa nakuja kuuza hii nyumba. Pesa ninayomdai inalingana kabisa na hii nyumba.
Kwa nini unaingia ndani bila hodi? Wewe nani kakufundisha kuingia ndani bila hodi na kuuliza? Wewe mtoto unanitafutia kesi. Unanitafutia shida. Nilishakuonya mara kadhaa. Ukitaka kuingia ndani, piga hodi. Lakini unaingia ndani kama chooni, si ndio eh? Ndio alivyokufundisha eh? Sasa sikia. Kila ulichokiona ufunge huo mdomo wako. Ole wako baba yako umwambie. Na kunyonga. Sina huruma na wewe, na kunyonga na kufukia mwenyewe. Sijui umenielewa? Nadhani tumeelewana. Na hapo unakaa mpaka jioni. Hiyo ni adhabu. Siniangalie mimi sijanga kuzambwa kama wewe nyo.
Mama wa kambo, mbona unitesa? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku ni maumivu. Mama wa kambo, mbona unipendi mimi? Nimekukosea nini mama? Kila siku ni machozi, kila usiku.
We kaka, unanishikaje bila ridhaa yangu?
Ah, we dada vipi wewe? Yaani kukushika kidogo tu unanipiga kibao?
Kwani hapa umefuata kushika watu ama umefuata kula? Naomba unisikilize kwa makini. Siku nyingine ukirudia tena, nitakuvunjia heshima.
Aisee dada, watu kama hawa watakuja kukosesha wateja. Kumshika kidogo tu ananipiga kibao.
Samahani kaka, huyu ni mgeni, bado hajazoea mambo hayo. Karibu sana kakaangu.
Mimi naenda kazini. Alafu jana mbona sijamuona Selina? Amelala wapi?
Mume wangu kweli unarudi umechoka. Selina si tumelala naye ndani. Sema asubuhi nimewahi kumwamsha aende shule.
Kweli jana nimechoka sana. Maana hata nilivyoangalia kitandani pale sikuona mtu.
Punguza kazi mume wangu, maana unachoka sana.
Ah, poa, mimi naenda kazi.
Ah, kweli uwe na kazi njema.
Shemeji, nakuomba mara moja. Ah, shemeji, nilikuwa naomba nikuage mapema kabisa, maana nadhani utakaporudi hutonikuta, maana siku ambazo tulisema nitakaa hapa zimeshaisha.
Ah, zile siku zimeshafika kumbe.
Ndio.
Basi sawa shemeji, wewe ufike salama. Lakini ukijisikia kurudi kututembelea usiogope. Unakaribishwa muda wowote.
Ah, usiwe na wasiwasi shemeji, nitakuja.
Basi sawa, utawasalimia huko.
Kwa hiyo wewe umeona ukiniaga mimi nitanenepa sana? Umemwaga yule unamjua wewe? Ndio alokuleta hapa?
Kwa hiyo ulitaka nifanyaje? Nikuage wewe? Nimemwaga mwenye nyumba.
Hebu acha ukichaa wewe. Wewe yule bila mimi ungemjua wewe? Mbute, usijifanye mjuaji. Hapa wewe ndi sehemu yoyote.
Hivi Emi, unachokiongea unakielewa wewe? Unajua nimekusikiliza kwa muda mrefu sana. Mume wako umemuongopea mtoto amelala hapa, kumbe hayupo. Hivi unafikiri atakapojua mimi nitakaa kwenye mazingira gani? Na isitoshe mtoto alishuhudia tukio lote. Hivi unafikiri atakapomueleza baba yake itakuwaje? Eh? Mbona unafanya vitu bila kufikiria? Nishakwambia tatizo unaendekeza sana mahusiano kuliko usalama wangu. Yaani wewe akili yako inaona hapa, haiangalii mbali.
Unajifanya jeuri eh? Yaani nimekuleta mwenyewe alafu unaondoka bila kuniaga. Tuone huko unapoenda kama utafika.
Sikiliza, sitishogi na mwanamke mimi. Naondoka na hamna kitakachonikuta.
Oya wewe sikiliza. Mimi yule binti nishafukuza kazi. Sasa kazi ninayokupa hapa ni kumfuatilia yule binti hatua kwa hatua. Hakikisha kila anapokwenda kuomba kazi asipate kazi. Sijui tumeelewana?
Hilo niachie mimi. Nishakuelewa. Yule binti mimi nitahakikisha kila anakoenda asipate kazi. Na nitamharibia mambo yake yote. Ila kuna jambo moja tu. Natakiwa uniongezee hela. Kwa maana kazi ulionipa ni hatari.
Kwa sasa hivi rizika na unachokipata. Acha tamaa. Fanya kazi kama nilivyokuambia. Mimi nitakupa pesa, mimi nina hela. Sijui tumeelewana?
Sawa, nishakuelewa. Ila kama ukinizingua utaniona upande wangu wa pili. Sijui unanielewa?
Kwa nini unanitishia tena? Eh? Yaani mimi nakupa kula unanitishia. Hebu acha hizo wewe.
Utafanya kazi yako.
Vipi huyu? Nitahakikisha huyu binti popote anapoenda nitamharibia. Lazima aingie kwenye mfumo wangu. Mimi ndo nduna bwana, nimetumwa kuja kutafuta pesa.
Mshua, unajua nipo hapa toka asubuhi. Yaani nilivyoamka tu hivi nikasema hapa huu mguu niende tu maskani pale nikasikilizie, kwa sababu toka ile jana nimestay kwa mshikaji wangu kule. Umeona, lakini nikasema mbona pale mshua kama nikiwahi nitamkuta. Lakini nimefika hapa kwa bahati mbaya mshua wangu ulikuwa umeangusha, nikaona soke si tule zangu hapo, nikawa namuweti mshua akitoka. Sasa mshua, sikiliza. Unajua katika mazingira ya kweli mshua wangu, vijana wako mimi naishi kinyonge, alafu wewe mshua una vipengele kibao, una maviwanja nini, una mashamba, unasukuma kimya kimya kimya, mnaenda kukinda na machula zako huko, taarifa zako unazipata. Lakini nikasema kwa nini nisiongee na mshua wangu, anaweza akanizingatia wala nikapata hata mazingira kidogo, na mimi nikaanza msingi wangu mdogo mdogo, kwa sababu mimi na wana kibao ambao wananisupport, 45 32 wote wapo kwenye ramani, umeona, walau nikawa hata nasukuma kiti zangu mbili tatu hapa, nikawa nawauzia machizi boti wanapiga, afu freshi, tunakuwa tunatengeneza mazingira ya pesa tukiwa nyumbani. Kwa mfano kama sasa hivi gunia la bangi hata sio bei kubwa, ujue mshua wangu. Yaani mazingira kidogo, kama utanizingatia mshua wangu kama milioni 2 tutachukua gunia letu. Alafu mimi kama hivi, kwa sababu ni mzee wa ramani naelewa vipengele, nakuwa nalisebenza mdogo mdogo na nitalifanyia promo. Wanangu kibao wanaelewa, tutapiga hela mshua wangu, wekeza basi.
Karibu.
Asante. Hivi una uchungu na mwanao kweli?
Kwa nini unauliza hivyo? We mkunga unataka unizalishe?
Mwanao jana kaja kwangu, na kila nikimuuliza nini kimemsibu hataki kuniambia. Alafu alikuwa analia, nikimwambia kuhusu kumleta hapa kwao hataki. Umemfanya nini mtoto?
Nikuulize swali dada, kwani umezaa?
Sijazaa.
Unaonaje ukimchukua ukimlea? Maana inavyoonekana we ni mgumba. Kwa Mungu kakushushia zali hilo, mlee, maana mimi sina hata shida mtoto hapa.
Hivi ulipata uchungu au uchungu ulikutekenya? Maana mtoto amelala usiku mzima kwangu. Wewe kama mama nilitegemea hata ushtuke uanze kumtafuta mtoto, ila umelala tu kwa starehe. Hivi kweli?
Haya, mimi ulonitekenya nimeupata. Je, wala kugusa ulikupata? Na mbona umekosa hata wewe mtoto? Sasa wewe naona uko ulipotoka umekosa kazi. Mimi hapa kwangu sitaki wambea. Sijui umenielewa? Hii nyumba sio kila mtu anaingia. Wanayekuja hapa tunaelewana akili. Ila mimi na wewe akili tofauti dada. Sasa sikia. Chanjua mbuga, ondoka. Ondoka. Unaganda hapa wa nini wewe? Aibu utaona wewe, afu mimi sijali. Nyo.
Unasemaje wewe? Mimi si nitakusikiliza chochote kwa sababu wewe huna akili. Siwezi nikakupa pesa zangu ukanunue bange. Bora nijiwekeze kwenye biashara ndogo ndogo, halafu zitanisaidia mimi mwenyewe. Labda ungoje nife ulisi kibanda na hivyo biashara vangu vidogo vidogo. Lakini mimi si nitakupa chochote. Kutwa unavaa koti kama chizi fulani, halafu mimi nikuwekeze wewe, nikuwekeze kitu gani?
Sasa mshua wangu, unataka mimi nifanyaje? Kwa sababu vitu vingine vya kujiongeza tu kwamba milioni 2 hapa nikachukue mzigo Fanye biashara. Na kama unavyojua mimi ni mwaminifu. Cha msingi tu nitakuwa nazingatia kwamba siku ile ya Jumapili naenda zangu chachi asubuhi mapema, naenda kupiga sala zangu, nikitoka kule naenda kufanya biashara. Sasa unataka mpaka tuanze kukabana wakati vitu vya kupeana hivyo, mchua wangu kweli? Acha hivyo bwana, nifanye hivyo.
We mtoto ni hasara. Bora ningepata mtoto wa kike ningemuozesha. We ni mshenzi tu, na njia uliyoichagua sio nzuri kabisa. Bora ungeichagua njia ya kina Uncle T.
Mzee 45 kabisa, mwanao mjeshi, unasema mimi Uncle T. Unanikosea sana mshua. Sema baridi kwa sababu mimi najua mazingira yako. Mimi kuna siku nitakuja kukusomea kesi hapa hapa nyumbani.
Na usije kunisimamisha tena kuniambia ujinga wako. We mshenzi tu, kweli mpumbavu. Wewe ni mshenzi tu, unajifanya 45, mimi 32 toka miaka ya nyuma huko, miaka 80. Ni mshenzi tu.
Oh shit. Yaani mzee kabisa nichana kama hivi mimi Uncle T. Baridi, baridi. Hiyo siku ukiondoka hii ndio utajua kwamba mwanao nilikuwa nakusikilizia uondoke ndio mimi mwenyewe nikae juu, lakini baridi.
Habari za hapa nyumbani. Unajua Kasanga, mpaka sasa hivi bado unaendelea kuniacha kwenye wakati mgumu. Tangu siku ile tumekutana, kiukweli mimi sijawa sawa kiakili. Kuna vitu ulitaka kuniambia alafu ghafla hukuniambia. Vile vitu vimenichanganya sana akili yangu, na ndivyo vimepelekea mimi kutoa mguu wangu nyumbani na kuja mpaka hapa kwako. Naomba niambie, kuna shida gani inaendelea kwako? Kwa sababu nakumbuka hata siku ile tumekutana hukuniambia chochote. Zaidi tu baada ya kutaka kuniambia ulianza kutokwa na damu mdomoni, ambao sijui hata ile damu ilisababishwa na kitu gani. Niambie, nini tatizo linalokusumbua?
Hivi wewe, mimi nishakukataa. Umenielewa? Tena sitaki tena wewe. Tena ufunge safari uje hapa kwangu hapa. Loni, nishauvunja ndugu na wewe hapa. Kuhusu kutoka na damu, kutoka na nini, hata ukivijua havikusaidii kitu chochote kile pale.
Lakini utakuwa unakosea wewe. Tambua fika mimi na wewe ni ndugu, na sio udugu tu wa kuunganisha mtaani, ni udugu wa damu. Kama kuna tatizo tutakiwa tukae chini kama familia tutatue. Ukisema kwamba umenikataa, naweza nikakubali sawa, umenikataa, lakini tambua kuna jambo ulitaka kuniambia mimi. Lile jambo mimi bila kulijua akili yangu haifanyi kazi. Lazima nijue unataka kuniambia nini kinachoendelea kwenye familia yangu. Na kama hutaki udugu, haina shida, niambie tu nini ulichotaka kuniambia ambacho kinaendelea pale nyumbani kwangu.
Nisikilize wewe. Tena nisikilize kwa makini zaidi. Wewe nakuchukia sana wewe. Tena nakuchukia sana. Umesikia wewe? Loni, wewe sio ndugu yangu. Mimi sikutaki. Tena kwangu hapo sio kukanyaga wewe.
Alafu nisikilize wewe. Unajua nikikuendekeza wewe unaonekana ni kubwa jinga, una akili. Kwa sababu ungekuwa na akili usingekuwa unanifukuza tu bila kosa lolote. Ungeniambia nimekosea hapa, nimekosea hapa, tukarekebisha. Lakini una kazi ya kunifukuza tu, kunikataa tu. Nisikilize. Usinifanye mimi ni mjinga kama ulivyokuwa wewe. Nahitaji uniambie ni nini ulichotaka kuniambia ili nijue. Wewe unajua ni mawazo gani umesababishia mimi? Niambie nini ulichotaka kuniambia, sio unanifukuza fukuza tu. Mbona unakuwa kama utumie akili au wewe kubwa jinga?
Ha! Unatokana kwangu. Wewe unajiamini vipi wewe?
Umeyataka wewe, na wewe ni mjinga tena mjinga na nusu. Una akili, unashindwa kuniambia kwamba bana umekosea 1 2 3 unanifukuza fukuza tu.
Mimi sina akili. Nisubiri hapo hapo. Yangu utaijua. Wewe ungesubiri hapa hapa. Haki ungegeuka mbao wewe. Mpuzi mkubwa wewe. Sina akili mimi. Undugu wa nini sasa? Mimi nishakataa, mimi undugu sitaki. Watu wengine wanatumwa hivi.
Oa sister, nisikize kwa makini. Nimekusimamisha hapa sio kwa nia mbaya, ila kitu ambacho sikitaki, sitaki dadangu afanye kazi kwako na sitaki mazoea naye.
Lakini dada yako kaja kuomba kazi mwenyewe. Wewe unafikiri ningefanyaje?
Kwa hiyo tunabishana, si ndio? Nimekuambia sitaki kuona dadangu anafanya kazi kwako, na ukiendelea ukaidi nitakufanyia kitu kibaya. Chura wewe. Facebook.
Hodi. Karibu. Asante. Habari za hapa?
Nakusikiliza, ongea shida yako.
Nimerudi kama nilivyoahidi, nitarudi. Kilichonileta ni kile kile. Swala la kuuza nyumba nishachana nalo. Ninachokitaka sasa, kama dadako hakunilipa hela yangu, ni wewe uwe mke wangu.
Unasemaje wewe mzee? Hivi unakitambua unachokiongea ama unalopoka tu? Wewe si sana baba yangu wewe.
Wewe, mimi sio babako, alafu ng'ombe hazeeki maini. Nikubalie uone ninavyokudekeza tekeza.
Kumbe mizee mingine chenga eh? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hela yako hatukulipi na hautupeleki sehemu yoyote ile.
Hasa utaki nini na dadako kashakula hela yangu na hataki kunirudishia? Njoo basi mtoto wangu, mpenzi wangu na wewe. Mpenzi.
We koma wewe. Mpenzi wako nani? Potea! Tena ukome. Siku nyingine ukija tena hapa, haki ya Mungu na kuua wewe mzee. Mshenzi wewe.
Za saizi.
Salama. Karibu.
Asante. Hadi nafika hapa basi niko toka huko yamenishinda. Na ujio wangu mimi hapa ni kuhusu mtoto wa kakaako. Yule mtoto jana alikuja kwangu akiwa analia, na kila nikimuuliza nini kimemsibu hataki kuniambia. Nikimwambia nikupeleke kwenu hataki. Ilipofika asubuhi nikaona niende kwa wazazi wake. Nilipofika kule nilikutana na mke wa mdogo wako. Cha ajabu alinijibu majibu ya shombo sana na kunifukuza kama mbwa. Nikaona nije hadi kwako kwa sababu wewe ndo kaka mkubwa na yule mtoto kwako wewe ni babake mkubwa. Nilikuwa naomba mimi na wewe tuongozane ukamchukua yule mtoto kwa sababu sio salama kwa yule mtoto kukaa kwangu. Yeye jambo lolote likimtokea na mimi ni mtu baki kwake.
Unajua wewe dada, kipindi unakuja hapa nilihisi kimekuleta kitu cha msingi zaidi. Unaongea ujinga gani wewe? Kama wazazi wake wamemkataa, mimi ni nani? Kitu kingine, kama wenyewe wamemkataa, mchukue mtoto, funga kamba, kamtupe polini. Usije kunihusisha tena.
Nilijua mtu mzima utakuwa na akili, kumbe wote ni wale wale. Hivi familia ina shida gani?
Wewe dada, sina uhakika kama umesahau njia ambayo imekuleta, na kuomba uondoke.
Mimi yule mtoto naenda kumfukuza, mtajua nyinyi, mpokee au mfukuze.
Ondoka. Hivi watu wengine mnatumwa eh?
Siwataki tena, mwambie na huyo Loni huyo muone kwanza.
Kasuku, mimi nilikotoka huko tayari nishaaga kama tulivyokubaliana, japo nimepita kazini kwako pale nikakuta umefunga. Nimezunguka sana hapa mtaani, hatimaye ndo nimekutana na wewe. Toka asubuhi na zurura, jioni hii ndo nakutana na wewe. Ulielekea wapi sasa?
Samahani Mbute, leo nimefunga ofisi mapema, nikaamua kupita kwa rafiki yangu.
Ah, basi sawa, kama nilivyokuambia mimi nishaaga kule. Twende basi kwako.
Sawa, basi twende.